Kuna vitu vinaitwa rasaidu Muhammadiya, rasaidu ndio hivyo. Kuna vitu vingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mwenyezi Mungu, iki usiwafanyie hawa watu, usiwafanyie, ambaye usiwafanyie bwana, iki usiwafanyie, iki usiwafanyie. Na ndio maana watu wenye akili yao wasiokuwa na roho mbaya wanarudisha shukurani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume mwenyewe ndio kasema hivyo, man ahda ilaikum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u lahu, tena fad'u lahu hatta idha ra'aytum annakum qad kafatumuhu. Mtu yoyote akikufanyieni wema kama huo aliotufanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kutunusuru tusiangamizwe pamoja na mabaya yetu, basi mtu huyo mlipeni. Mkikosa cha kumlipia muombeeni Mungu. Tena isiwe dua ya kugusagusa, dua mpaka muone kwamba hapa tumemlipa kwa hii dua. Hadithun sahih, hadithi sahihi, haina matatizo. Sasa kuna mtu wa kulipwa na kuombewa Mungu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio utaona wenye akili wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hata mwisho wanaona haitoshi, atakusanya nyie wote, jamani, njoni tumswalie Mtume, kisha atakupeni ubwabwa. Kama mkiita maulidi sawa, mkiita shukurani sawa, nyie iteni vyovyote, lakini yeye anakaa anajitizama jinsi alivyokuwa na vituko. Unajua vituko eh? Jinsi alivyokuwa na midhambi. Mimi madhambi haya ingekuwa sio Muhammad sinshakwisha mimi saizi ingekuwa nishakufa mimi. Anakuwa tasbih Allahumma salli ala Muhammad. Anaona haitoshi salatu ala nabi peke yake, anakuiteni wote, tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Salu ala nabi.
Watu walimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hiyo, walijitizama position zao na vituko vyao na position ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na msaada wake kwao. Ndio akila sallallahu alaihi, akiamka sallallahu alaihi, hata akianguka, umeelewa? Allahumma salli wa sallim. Kaanguka sema Allahumma salli wa sallim. Kaona kitu kikubwa cha kumshangaza, utasikia salala. Unajua ile, yani ndio kaona ligari likubwa mwendo kasi hajawahi kuliona tangu azaliwe. Hey, salala, bonge la basi. Ile salala manake sallallahu ala, hamkuwa mnajua salale. Mzaramu huyo anataka kusema sallallahu alayhi, Mzaramu kaikosa ndio sema salale.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Umeelewa? Kila kitu yeye akioa atamswalia Mtume, akipata mtoto atamswalia Mtume, akitoka jela atamswalia Mtume, akipata kazi atamswalia Mtume, akikosa kazi, yani wakati wote Mtume tu. Anaona hichi kidogo alichonifanyia Mtume mimi ni kikubwa. Vitu vingapi hivyo? Vitatu. Cha kwanza kuangamizwa, Mtume katuombea sisi tusiangamizwe. Cha pili tufani, isije tufani na yale magonjwa yale. Umeelewa? Sasa hivi magonjwa makubwa makubwa yanakuja kwa sababu dhahara alfasadu fil barri wal barri bima kasabat, aya tulioisoma jana. Tunayajitakia sisi. Mtu anakaa kasoma sana medical mpaka anaweza kutengeza dawa, na kwa vile hana tabia nzuri, ana ubinafsi, anasema ehe. Kwa hiyo ana uwezo wa elimu yake kucreate magonjwa, kisha ana uwezo wa kutengeza dawa ya ugonjwa ule, na anakuwa nayo yeye tu, hampi mtu, kisha anauambukiza ule ugonjwa duniani, kisha wote mununue kwake. Ndio hizi corona, dengu, sijui nini. Na mnanisikia huko, alafu mtasema uongo. Ni mtu anakwenda laboratory, anachanganya vya kuchanganya, anamtengeza mdudu, ilmu. Umeelewa? Alafu mdudu huyu anaweza kukaa kwa mwanadamu, kisha anajua dawa ya kumuua yule. Dawa hiyo ni yake yeye tu, dunia nzima ikanunue kwake.
Ndio inaitwa chanjo. Akishapata mahela basi anamzima yule mdudu, anakaa muda, anatengeza mwingine. Ndio magonjwa malaria, sijui nini, manini, mashipa, matende. Sasa kuna mdudu wa mbu wa shipa, mbu wa katengezwa mbu anakutaka akawa Mungu, lakini yeye anamtia virusi. Akisharuka yule, madaktari hapa mpo, mnajua kabisa mambo haya. Ndio dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Lakini lau si hayo, ingekuwa watu wanayo hiyo tabia njema. Tabia njema nini? Ya kutanguliza wengine maslahi yao kuliko yeye mtu, akaacha ubinafsi. Usingekuja ugonjwa wa aina yote, yangebaki magonjwa yale yale ambayo dawa yake mitishamba. Magonjwa tena, uzuri wa magonjwa yale, kila mtu ana ugonjwa kutokana na ardhi aliyozaliwa, tiba yake iko kwao. Msambaa na ugonjwa wake akajitibu Sambani, mimi wapi, wewe Mpemba huko. Yani ile ardhi ambayo kwamba baba yako na mama yako walikuwa wanakula vyakula vya ardhi ile, ndio venye dawa za magonjwa yako. Si inaeleweka vizuri? Ndio kuna hadithi Mtume anasema, dawu mardhakum biakakiri ardhiha, watibuni wagonjwa wenu kwa mizizi ya kwao. Hata madaktari hawa wanajua mtu anakaa hospitali, anakaa anakaa anakaa, haponi haponi, mwisho anaitwa, bwana njoo, nendeni naye nyumbani huyo, rudini naye Lindi. Huko Lindi kwenyewe hakuna watu sasa hivi, watu wote tumesahau miti shamba. Mtu akidili na miti shamba anaitwa mchawi. Mzungu anakuja anachukua miti shamba ile ile, sasa hivi ndo ameigeuza inaitwa supplement. Mkibadilishwa lugha mnakula, ikiitwa supplement, virutubisho. Bwana, virutubisho gani? Ni mwarobaini huo huo huo, mpera huo, mronge, haba soda, ndio hizo hizo tu. Wewe haiwezi katokea dawa nyingine ya kutibu mwili wako, ni hiyo hiyo miti, hiyo hiyo miti. Sisi tuliozaliwa zamani kidogo tuko naona, unaamka na kipande cha homa, mama yako anakuja, akikutizama macho tu anajua hiyo homa fulani, ana kidude chake anasugua kwenye jiwe, kisha anakitia maji, anakusema fungua. Dakika mbili unatetemeka hivi, unapiga boli kama kawaida, hakuna dozi, hakuna chochote, ndio shatoka. Sasa hivi unapigwa dozi mpaka inakuua, na hali hizo dozi hazinunuliki. Yaani watu wote wanaumwa, no, watu wanakufa kwa sababu ya dozi. Kivipi? Yaani unaambiwa huyu matibabu yake milioni 6, tangu azaliwe hajawahi kushika 600,000. Ataipata milioni 6 huyu? Na mara anakufa. Akishakufa hiyo maiti pia muipati mpaka mlipe milioni 6 ya watu ya kutengeneza hiyo.
Inna lillahi
Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas wa kana aktharuhum mushrikin. Maneno hayo tunatoka hapo, mnanielewa? Haya.